Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tukiwa tumetoka kutazama dakika 90 za moto za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam iliyokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC. Mchezo wa moto kweli kweli, ni dakika 90 za moto. Dakika 45 za kwanza tumeshuhudia bao moja, lakini dakika 45 za pili tumeshuhudia mabao matatu. Azam wakiwa wamemiliki dakika 45 za kwanza kwa kupata bao, na dakika 45 za pili timu ya Yanga wakawa wamepata mabao mawili, Azam wakawa wamepata bao moja. Na kukamilika kwa dakika 90 timu zote zimelingana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Huu ni mchezo ambao ulikuwa na matukio kibao, yani matukio mengi. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee uchambuzi wa moja kwa moja wa mambo 10, yani matukio 10, mambo ya kiufundi na mambo yaliyojitokeza uwanjani katika dakika 90 za leo. Yanga na Azam kila mmoja wao kuondoka na pointi moja moja. Yapo matukio ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga ameshindwa kuyatafsiri kama sheria 17 zinavyosema. Katika haya mambo 10 basi utafahamu utata wa bao la Yanga la kusawazisha ambalo lilikuwa ni bao la kwanza, lakini pia na matukio mbalimbali ikiwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini pia na mchezaji wa Azam Sospeter Bajana naye alistahili kupewa kadi nyekundu. Kama mwamuzi Ahmed Arajiga angetafsiri vyema kabisa sheria 17 za mpira, basi angetoa kadi nyekundu mbili. Lakini pia Azam ipo faulu ambayo ilikuwa ni karibia na eneo la 18, mchezaji alidondoshwa. Ilipaswa hiyo faulu sio penalty kama wengi wanavyosema, lakini mwamuzi alipeta. Na Yanga penalty waliopewa inatafsiriwa katika penalty nyepesi, haikustahili kwa penalty japo haijazaa matunda. Basi moja kwa moja nisikilize mwanzo hadi mwisho uchambuzi kutoka kwa Ally Kamwe, mambo 10 na matukio 10 na mambo mengine kadha wa kadha yaliyojitokeza, na mengine nitapitia baadhi ya wadau waliozungumzia matukio haya yaliyojitokeza leo katika dakika 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Azam, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tukianza na jambo la kwanza lililochambuliwa vyema kabisa na Ally Kamwe, anasema hivi: what a match, wow, just wow, quality, quality, quality. Dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa dabi, Yanga unbeaten mechi 40 za ligi. Namba 2, refa Ahmed Arajiga. Katikati ya story kubwa ya mchezo, Bajana alistahili kadi nyekundu, mchezaji wa Azam huyo hakutoa. Dube alichezewa rafu lakini haikuwa ndani ya box, lakini mwamuzi akapeta, hakutoa kwamba ni foul. Cross ya Joey Romarisa Mtambala, mpira ulitoka wote nje. Lile bao la kwanza la Yanga ndio maana linatafsiriwa kwamba haikustahili kwa bao, kwa sababu cross ya Joey Romarisa Mtambala mpira mzima ulikuwa ushavuka, kwa hiyo ilipashwa kwa goal kick, lakini mwamuzi akapeta na ikaja kuzaa bao la kusawazisha la Yanga lililofungwa na Faisal Salum Fei Toto. Anaendelea Ally Kamwe kwa kusema hivi, akamezea. Morrison alimkanyaga Lusajo kwa kudhamiria, refa akapeta. Ilistahili kwa kadi nyekundu kwa Morrison. Refa mkubwa aliyefanya makosa makubwa kwenye mchezo mkubwa. Namba 3, benchi la ufundi la Azam FC liliwapa kwamba lilikuwa na mpango mzuri dhidi ya Yanga. Dakika 45 walifanya build up kwenye tempo ya chini na wakawa na haraka ya shambulizi walipofika kwenye penetration phase. Kwa nini walifanikiwa? Namba 4, katikati walikuwa na Issa Ndara mzuri kwenye build up, mbele yake akawa Sospeter Bajana mzuri kama box to box. Mstari wa ulinzi wa Yanga kwenye viungo kulikuwa na Aucho na Bigirimana, wakaadhibiwa na changamoto ya kasi. Back four ya Yanga ikawa inafikika kirahisi sana. Namba 5, kipindi cha pili, Nabi katika ubora wake wa siku zote akaja na sub mbili za akili, Faisal Salum Feitoto na Djuma Shabana. Faisal akaongeza kasi katikati, Djuma akaja kuipa nguvu safu ya ushambuliaji, hatua zake zikamruhusu Aziz Ki kudumbukia ndani kwenye eneo la mwisho. Namba 6, Faisal Salum ni wakishua. What a player, Tofauti ya Feitoto na wengine ni uwezo wa kudumbukia eneo sahihi katikati na sahihi, kwamba katika wakati sahihi. Silaha yake ya kupiga kwenye target ni jambo ambalo hakuna kipa angependa kukutana nayo. Namba 7, Al Ahmada. Kipa mzuri sana. Yes, kuna makosa kidogo kwenye bao la pili la Faisal, lakini he was brilliant. Achana na save yake ya penalty, uwezo wake wa kucheza zile cross na kuwa na changamoto kwenye build up. Namba 8, Sospeter Bajana, from zero to hero. Game aliiweka kwenye himaya yake mwanzoni, lakini baadaye pressure ikamzidi akatoka mchezoni kabisa. Namba 9, Kipre Junior, what a kid. Dogo anajua sana. Kasi yake imeacha maswali mengi sana kwa Royce Joey Lomalisa Mutambala, lakini kitu pekee cha kuboresha ni maamuzi ya mwisho tu. Namba 10 na mwisho, Yanga inamhitaji Yani Kibangala kama kiungo na sio beki. Nilifikiri sabu ya Sure Boy kwamba nafikiri sabu ya Sure Boy ilitakiwa kuwahi haraka pia. Well done Ndara. NB refa ni Mwakinyo mwenye filimbi. Anasema referee Ahmed Arajiga ni Mwakinyo mwenye filimbi. Nadhani hapo haina haja ya kutafsiri kwa nini kamuita Mwakinyo mwenye filimbi. Lakini pia tukipitia wadau mbalimbali, huyu anaitwa Mkusanyaji 17 anasema kwamba Yanga Sports Club Azam wamenyimwa penalty, Dube alichezewa dhambi na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mwamuzi akapeta. Lakini pia mwingine ambaye amezungumzia matukio hayo anaitwa Mareges ambaye naye ni mchambuzi wa habari za michezo. Yeye anasema hivi, Ahmed Arajiga da uharisia, kwamba Ahmed Arajiga da uharisia. Azam imenyimwa penalty halali. Yes, alichokifanya Mwamnyeto kwa Dube, kwamba alichokifanya Mwamnyeto kwa Dube ilistahili kwa penalty, lakini Ahmed Arajiga akapeta. Upande wa Morrison vs Mwaikenda, contact ya kawaida, no penalty. So hata Yanga penalty waliopewa japo wamekosa, anasema contact ya Mwaikenda kwa Morrison ilikuwa ya kawaida, so haikustahili kwa penalty, lakini Ahmed Arajiga akatenga mkwaju wa penalty. Lakini pia Margis anasema hivi, goli la Yanga la kusawazisha kabla ya kona, cross ya Joel Lomalisa, tayari mpira ulikuwa umetoka nje. Hayo ndo matukio 11 la ziada hapa, tukizungumzia mengine ambayo yamesemwa na Margis, lakini pia na mkusanyaji 17. So kwa matokeo hayo na mantiki hiyo, leo Yanga walikuwa favored na maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi Ahmed Arajiga. Wamepewa penalty japo hawakunufaika nayo kwa kupata bao, lakini penalty haikuwa na uhalali. Azam wakanyimwa foul, lakini wengine wamesema ni penalty, lakini hiyo ukitazama ni nje ya box. Azam ile walionyimwa sio penalty, wamenyimwa foul labda ni, lakini ni eneo karibia na box ya 18. Lakini Yanga wamepata bao la kwanza ambalo bao lile kiuhalisia ilipaswa kuwa goal kick, kwa hiyo hawakupaswa kunufaika na goal. Kama kungekuwa kuna kama kanuni zingezingatiwa, kanuni 17 za mpira wa miguu, basi mchezo huu ungemalizika kwa matokeo ya 2-1. Ndio hayo yaliyojiri baada ya mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Yanga na Azam. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.